Leo umetimia mwaka mmoja toka Marioo na Paula waweze kupata mtoto wao. Of course binti yao anaitwa Amara, na kwa kipindi cha mwaka mzima wawili hao walikuwa wakificha sura ya mtoto wao, yani hawakuwahi kuionyesha, na kitu ambacho kilikuwa kina wafanya mashabiki kupata shauku kutamani kuona huyu mtoto wao atakuwa anafanana na nani, Marioo atafanana na Paula au atafanana na babu yake Majani au atafanana na bibi yake Kajala. So kila mtu alikuwa na shauku ya kutamani kumuona mtoto huyo. Sasa hatimaye leo wameamua kuzionyesha picha au kuonesha sura ya mtoto huyo Amara. Of course ni ana celebrate mwaka mmoja, kitu ambacho wamemwandalia party maalum, yani sherehe ya kuweza kufurahia yeye na watoto wengine pamoja na watu wa karibu wa familia ya Kajala kiujumla pamoja na Marioo. Sasa katika picha hizo ambazo mtu wa kwanza kuzishare ni bibi mtu, namaanisha Kajala mwenyewe, ambaye kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika, mwaka mmoja wa furaha ya kweli moyoni mwangu. Leo tunasherehekea zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, mjukuu wangu wa kwanza. Ulipozaliwa ulinifanya bibi mwenye moyo mpya uliojaa upendo wa kipekee. Kila tabasamu lako ni dawa, kila hatua yako ni ushindi. Na kupenda kuliko maneno, na nitahakikisha unakuwa ukijua kwamba una mzazi, lakini pia una bibi anayesimama na wewe kwa sala na upendo. Happy birthday my precious grandbaby. May God light your path, protect your soul and fill your life with joy and purpose. Umeleta maana mpya kwenye jina la familia. Bibi yako atakupenda milele. Of course, hayo ni maneno ya Kajala kwa mjukuu wake Amara, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa leo akionyesha sura yake, huku wao wakiwa na furaha. Na kingine ambacho kama utakuwa umemwelewa Kajala ni vile anavyoonyesha kwamba anafurahia kuwa bibi, yani kupata mjukuu, na ndo mjukuu wake wa kwanza ambaye ameletewa na binti yake Paula. Tusubiri tufuatilie Ayo TV baadaye, tunasikia kuna party nini. So tutaendelea kuleta update zote hapa hapa kuhusiana na hilo party na mengine ambayo yatakuwa yameendelea kipande hicho.